Kufunga kuna chocheaje karama ya Mungu ndani yako? Yesu alisema katika Mathayo sura ya 6 mstari wa 16 mpaka 18. Mathayo 6:16 mpaka 18, nasoma. Tena mfungapo msiwe kama wanafiki wenye uso wa kukunjamana, maana hujiumbua nyuso zao ili waonekane na watu kuwa wanafunga. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe ufungapo, jipake mafuta kichwani, unawe uso, ili usionekane na watu kuwa unafunga, ila na Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Hicho kipengele hicho, Baba yako aonaye sirini atakujazi, maana yake utapata thawabu. Sasa thawabu ni pamoja na karama. Katika kufunga kwa usahihi unapokea na kuchochea karama za Mungu ndani yako. Anaposema atakujazi, maana yake atajidhihirisha kwako na kuwekeza uwezo wake wa utendaji wake kupitia Roho Mtakatifu ndani yako ili akutumie. Hii ni zaidi ya ile tafsiri ya kawaida ya kidini ya kusema unaingia chumbani unajificha, watu wasikuone. Hii si swala la kujificha, ni swala la moyo. Usifanye mambo ya Mungu kwa kutaka umaarufu na kujulikana kwa watu. Ukifanya hivyo, Mungu hatakuwa pamoja na wewe. Lakini ukiweka moyo wako kwa Mungu kwa kujenga uhusiano binafsi na yeye kupitia neno lake, hapo ndipo yeye anayeangalia nia yako ataona unachotafuta ni yeye na sio wewe kupata sifa mbele za watu. Na ndiyo maana nazungumzia kufunga kwenu kusiwe kwa maonyesho, bali kuwe ni binafsi, ili Mungu anayeona nia yako na kufunga kwako ndiye atakaye kuinua, atakaye tia uwezo maalumu ndani yako wa kumtumikia. Watu wa nje wataona tu matokeo, lakini hawatajua siri ya nguvu zako.